Wakati ambapo Samsoni amefungwa gerezani, mkuu wa gereza alifahamu vema kwamba siri za nguvu za Samsoni zipo kwa nywele zake, lakini walivyomshevu mara moja na Delila hawakumshevu tena. Vipi? Mkuu wa gereza hakujua kwamba nywele za Samsoni zinavyoota atakuwa na nguvu tena. Hiyo ndo tunaita neema ya Mungu. Yaani Mungu alimsaulisha mkuu wa gereza. Si kwamba mkuu wa gereza hakujua kwamba Samsoni asiposheviwa tena hatakuwa na nguvu. Alijua fika kwamba nguvu za Samsoni zipo kwa nywele zake na anatakiwa asheviwe tena ili kwamba asiwe na nguvu, lakini Mungu aliwasaulisha, na ndivyo Mungu husaulisha adui zetu. Adui yako anaweza akakuweza leo kwa mbinu hii, lakini mbinu hiyo hiyo kesho asifanikishe, kwa sababu Mungu huwa anawasaulisha. Sheria ya wafungwa wote kusheviwa vipara ilitokana na Samsoni. Hivyo magereza mengi yakaamini kwamba pengine kuna wafungwa wengine wana nguvu kama Samsoni, tukiwaacha na nywele wanaweza wakavunja gereza alafu wakatoroka wafungwa wote. Ikapitishwa sheria kwamba wafungwa wote wanasheviwa vipara kila baada ya wiki ili kwamba nywele zisiote. Lakini Mungu anaweza akasaulisha mkuu wa gereza kwamba Samsoni nguvu zake zipo kwenye nywele zake. Hatimaye Samsoni nywele zikakua na akashinda. Hivyo adui yako ikikushinda leo, mbinu hiyo hiyo Mungu anaweza akawasaulisha afu kesho akafeli.